Boyokaka te, nazoloba ngo na lingala. Mundele azosakana na biso, amoni biso bazoba, amoni biso banyama. Balobi boye: États-Unis, Suisse, Canada, Angleterre, Irlande du Nord na Union européenne mobimba balobi tokokanga frontière na biso te, tokoconstruire mur na Rwanda te, tokosigne accord na Russie te, tokoki koboya Banyamulenge na kati ya bainstitution na biso te. Il faut bazala représenté, c'est obligatoire leur présence, ils doivent avoir un quota na armée, na police, na gouvernement, baservice national, na service ya renseignement nyonso. Tokoki koexécuter moratoire ya peine de mort te.
Ni wazi na ni kweli kwamba Kongo bado tuna wakati mgumu sana. Kama ni utumwa, basi Kongo bado tupo kwenye ukoloni wa hali ya juu sana. Yaani Kongo bado tuna koloniwa kwa kiasi ambacho hakiwezi kuelezeka. Nianze kwa kusema hivi, katika vitu ambavyo inawezekana ningetamani kwamba unisikilize ni leo. Leo nataka unisikilize kwa makini sana. Haswa haswa wewe ambaye una mapenzi na wazalendo. Wewe ambaye una mapenzi na taifa la Kongo. Wewe ambaye unaitakia mema taifa la Kongo. Leo unisikilize. Najua umeshasikiliza kipande cha ile sauti ambayo umesikiliza pale, yule jamaa anaitwa Jean Mubenga. Jean Mubenga ni ndugu yake na Felix Tshisekedi. Jean Mubenga amekuwa akitumia YouTube channel yake kwa ajili ya kumzungumzia mazuri sana Felix Tshisekedi. Na amekuwa na slogan fulani ambayo mara nyingi anazoea kusema chimbubwi. Nafikiri mmesha kuisikia hii kitu. Chimbubwi. Alafu anacheka pale cheko yake moja hivi ambayo anakuwa anazungumzia mazuri ya Felix Tshisekedi. Lakini unajua vile vile jinsi nilivyowaambiaga kwenye vipindi vyangu kwamba pamoja na kwamba unaweza kuwa una nia ya kutaka labda ujitajirishe kidogo, ni katika namna moja au nyingine unakuwa na ile amani, ile matamanio ya kusema kwamba at least basi japo kama mimi nitachukua bilioni, basi hata basi mkongomani achukue senti 2 kuliko kwamba abaki hana kitu au abaki kwenye negative. Mimi nimechukua utajiri lakini tena abaki na negative, anadaiwa juu. Unapokuwa na kale japo hata kale ka uzalendo kadogo, vitu vinaenda kukwama huko mbele. Nilipozungumzia swala la Felix Tshisekedi kuja hapa Marekani, nilikuwa nazungumzia kwamba bana, endapo hili swala litaenda sawa, basi litamsaidia mkongomani au kwenye wanafuu. Najua ndio ilikuwa dhamira yake Felix Tshisekedi. Na ndio kwa maana pia hata wale ambao walikuwa wanamsifu waliendelea kumsifu kwa kuonesha kwamba bana, okay, yupo mbioni kwa ajili ya kupanga vitu. Lakini inaonekana kwamba sicho ambacho kimekuja kutokea. Na pale unapojikuta kwamba bana unatamani kwamba bana uendelee kuwa tajiri, lakini uzalendo upo ndani yako, inafika muda kwamba bana unashindwa kuendelea. Inabidi tu kwanza urudi nyuma, kwanza uangalie nini na jitathmini. Vitu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinakuwa vigumu sana. Vinakuwaje vigumu? Ni kile ambacho utaenda kusikiliza muda si mrefu. Ile audio ambayo umesikiliza kwa Lingala tumeitafsiri yote kwa Kiswahili. Yote tumeitafsiri kwa Kiswahili. Sasa mniruhusu wazee wangu kusema hivi. Wazee wangu, naomba samahani endapo nitawakwaza, lakini mniruhusu niseme hivi. Inaonekana Kongo tumeruka mkojo alafu tumeenda kukanyaga mavi. Kongo tumeruka mkojo alafu tumeenda kukanyaga mavi. Mkataba ambao Kongo ilikuja kuiomba ya madini na Marekani, Wamarekani Wametupatia mgongo. Wametupatia mgongo na wameelekezea kwa Rwanda. Na mwisho siku wanatuacha sisi na maumivu yale yale na utumwa ule ule na mateso yale yale, bila hata huruma ya kujali au kufikiria kwamba bana sisi tumeshateseka kwa muda gani, kwa kiasi gani, kwa miaka mingapi, lakini bado yule yule ambaye amekuwa akitutesa tena na tena anapewa kipaumbele ya kuonekana kwamba bana yeye ndo ambaye ana haki zaidi ya sisi ambao tumekuwa tukiteswa. Mimi waga najiulizaga hivi, kwa nini kila nikiwa naanza kufikiria, kila nikijitoka unajua mwanzo na mimi pia nilikuwa ni kati ya wale vijana ambao walikuwa wamesema kwamba sitaki mambo ya siasa bana, mambo ya siasa ishanipasua kichwa, sitaki tena kujihusisha nayo mambo. Na inawezekana kwamba bana ninakuelekea mimi nitakuja kupasuka mambo. Nafikiri watu wakubwa mje kidogo muongee na mimi, mnipatie counseling hivi kwamba nijue jinsi ya kufuatilia mambo. Kwa maana kuna kipindi nakuwa na hisia, na especially Congo, kwa maana ndio hivyo, ndio nchi yangu, nakuwa na hisia nyingi sana kiasi kwamba nakuwa nashindwa kujua kwamba okay, nifanyeje, nifanye namna gani. So nikukaribishe kwanza uisikilize audio, alafu ndo nije kuongea na wazalendo. Karibu kwa ajili ya kusikiliza.
Te, nazoloba ngo na lingala.
Kama musiki yake nitasema Mulingala.
Mundele azosakana na biso,
Muzungu iko nacheza na sie,
amoni biso bazoba,
anatuona babumbafu,
amoni biso banyama.
anatuona banyama.
Balobi boye: États-Unis, Suisse, Canada, Angleterre, Irlande du Nord na Union européenne mobimba
Banasema hivi: États-Unis, Suisse, Canada, Angleterre, Irlande du Nord na Union Européenne, Union Européenne yote banasema abatafunga frontière yabo,
balobi tokokanga frontière na biso te, tokoconstruire mur na Rwanda te,
hatutajenga mur na Rwanda like yeah.
Ukuta. Aha.
tokosigne accord na Russie te.
Hatuta sign anything na Russie.
Tokoki koboya Banyamulenge na kati ya bainstitution na biso te, il faut bazala représenté, c'est
Hatutakatala Banyamulenge mu situation mu nini, mu nchi yetu mpaka bakwe na si
obligatoire. Leur présence, ils doivent avoir un quota
iko obligatoire.
na armée, na police, na gouvernement, baservice na armée, na police, na
Kidogo hapa.
Rudia tena,
gouvernement, ils doivent avoir un quota na armée, avoir un quota na Rwanda te, tokosigne accord na Russie te.
iko obligatoire. Sijui kama alisema nani pale njoo iko na contrat. Hatuta sign nini, hatuta
Tokoki koboya
Kontra, mkataba, kontra.
sign contrat ya contrat na Russie
Banyamulenge na kati ya bainstitution na biso te, il faut bazala représenté, c'est obligatoire.
ba oh, hatuta signer contrat yoyote na mweye kama Banyamulenge abiko mu institution yenu mpaka bakwe na mweye njo tutasinye.
Okay.
Leur présence, ils doivent avoir un quota na armée, na police, na gouvernement, baservice national, na service ya
Banyamulenge banapasha kuwa na presence yabo na armée na gouvernement tunapasha kuwa na Banyamulenge moya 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 mu système yote ya Congo.
nyonso. Tokoki koexécuter moratoire ya peine de mort te.
Hatuna apa tokoki like you can't, sijui kusema you can't muswahili.
Service national, na service ya
Uwezi, hatuwezi.
Hatuwezi ku apply, hatuwezi ku apply,
renseignement nyonso. Tokoki koexécuter moratoire ya peine de mort te.
hatuwezi ku apply peine de mort. Peine de mort ni ile ya kuua, like wanakupatia, wanakufunga na peine de mort like for life, you're not going to get out.
Okay, ile nani kifo nani kifungo ya kifo ya
Yeah, ama peine de yeah, na banasema siku fulani hivi watakuua, njo peine de mort.
aha.
Nani, diplomatie nde l'unique façon ya kosilisa bitumba ya Est. Tokobunda na Rwanda te.
Sijui kusema diplomatie, lakini
Ya diplomasia, endelea tu hivyo hivyo.
diplomatie, rudilia kwanza.
Okay.
Tokoki koexécuter moratoire ya peine de mort te.
Oh, ile nilikuwa nishasema
Nani, diplomatie nde l'unique façon ya kosilisa bitumba ya Est.
diplomatie njo tu solution moja tu njo inabakia ya sie tu Tusikilizane na Rwanda, hatuwezi kugombana.
Tokobunda na Rwanda te. Oui.
Rwanda les protéger.
Oui. Na question ya nini ya Est,
Il faut négociation na M23.
question ya Est, il faut tosolola yango bien mpo frontière eza malamu te entre les deux pays.
Question ya Est tunapasha ongea nao, tunapasha ongelea nao mzuri juu ya mapei wili Rwanda na Congo, tunapasha ikala juu tuongelee mambo ya Est.
Po frontière ya Congo na Rwanda babouge yango, bapesa Rwanda mabele à peu près 300 km.
Juu Mungu wangu, mbona inakuwa nguvu hivi? Juu yarudisha kwanza.
Nirudishe kidogo.
Po frontière eza malamu te entre les deux pays.
Juu ku frontière haiko mzuri ya entre mapei miwili, juu banapenda bakabati ile frontière bapatie Rwanda, njo ikwe na partie ya munene kupita Congo.
Po frontière ya Congo na Rwanda babouge yango, bapesa Rwanda mabele à peu près 300 km.
Ile frontière ile fasi inatukabulia sie na Rwanda ya munene ku ngambo ya Rwanda, sie tubakie tu na kidogo.
Okay. Yaani wanataka waipatie udongo mwingine.
8 balobi FDLR, Congo ekozala su na FDLR te, il faut tobengana ba
Banasema FDLR, I don't know nini. Kongo haitakuwa tena na FDLR, tunapasha bafukuza
FDLR nyonso bazala kati ya mboka te.
basi kwenu muinchi.
Balobi il faut tosolola na M23 na AFC ya Corneille Nangaa,
Banasema tunapasha ongea na M23 na AFC ya Corneille Nangaa.
tosolola yango bien parce que bango basi bazwi déjà partie mobili monene ya mboka.
Tunapasha ongea nabo mzuri paske abo baisha beba partie ya kabambi mkubwa ya pays.
Tokoki koboya kosolola na bango te
So njo ile ngambo fasi biko kule.
mpo tosala brassage na mixage ya sika.
I don't know ile nitasema hai.
10 alobi tozela toyamba 100 000 réfugiés congolais oyo
Tupokee, banasema tupokee 100,000 réfugiés congolais enye banatoka biko Rwanda barudie Congo.
bazala na Rwanda bazonga na Congo. Non, bandeko, trop c'est trop.
Bandugu, trop c'est trop.
Il est temps que le monde sache que le Congo, il y a des hommes.
Ni sa dunia ijue ke Congo kuko batu, kuko banaume.
Il est temps qu'on sache,
Ni temps
trop c'est trop.
What do you
Il est temps que le monde sache que le Congo, il y a des hommes.
ileta ni temps le monde, dunia ijue ke kuko banaume.
Il est temps qu'on sache qu'on ne peut pas
Ni sa dunia inapashwa jua
intimider les Congolais.
abata intimider, like I don't know intimider ni Mswahili.
Kwa yaani wewe vile vile hawataki kuintimidate Congo.
Kuba like yes. Yeah, kuintimider Congo.
Aha.
Baambassade nyonso ekangama,
Baambasade yote yenye ko Congo ifungi.
baambassade
Ambassade ya kila pays ifungi.
ya mindele nyonso eza na kati ya mboka ekangama.
Ya muzungu, ya bazungu yote yenye ko mkongo inapasha fungiwa.
Ils nous ont déclaré la guerre comme maître a
Ce sont nos ennemis.
Bana tu déclarer guerre, guerre ni vita.
bitumba eza so ya kobombana te.
Ça, c'est une guerre déclarée.
Haiko tena ya kufichika na fikicha.
Yaani hii vita sio tena ya uficho.
Yes. Yes.
Inakuwa sasa ya waziwazi.
Yes.
Clairement qu'ils n'ont rien à foutre avec nous.
Ils ne nous aiment pas. Ils ne sont pas nos. Ah, voilà.
Alors
Abatujali na sie, abiko tena tujali, like they don't care.
oyo ekoya eya
Tout est à l'avantage du Rwanda.
Enye takuya ikuye tu. Yote iko mu avantage iko ya Rwanda, like Rwanda njo biko na avantage, like yes, sijui nitasema avantage hai, like abo njo biko faida sana kwa ya that one.
Avantage ya Rwanda. Avantage hii contrat ambayo iko hapa. Yeah. Faida.
ezalaka boye.
Est à l'avantage du Rwanda. Donc le Rwanda est plus important que le Congo.
Rwanda iko important ke Congo.
Yaani Rwanda kwa maana zaidi kuliko Congo.
Yes, koza zaidi Congo ni
Mpona nini?
Parce que
Mpona biso
bale batu biko na waza.
vous voulez voler nos minéraux et vous devez, donc nous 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 battons, vous voulez nous lier les mains.
Biko na kwa baibe bani minerai yetu. Sie tuko na gombania ile ma minerai, munataka mtufunge mikono.
On ne sait pas.
Bakoko na biso nyonso, tous nos chefs coutumiers,
Vous vous trompez.
Batu bote, ba chef coutumier, ba congolais ni isai.
yango oyo
Vous vous trompez.
chef coutumier bino batikela bino mabele ta ekoki
Mwenjo bali ba bakubwa kubwa zamani banataka ba ancêtre bali baachiaka ma budongo, mnapasha shimama
Bado achilia yeah.
lakisa bato oyo eza epa na biso awa, eza epa na biso, ata na bandako na bango balala lisusu te, bamona makambo bako bamona nanu te, bachambre na bango na baambassade wana, bo visite bango.
kuonesha aba batu ni hapa Kongo ni yetu, ni kwetu. Baone bitu yenye abayaonaka, mubavisite.
Iko atuma balozi waende kubavisite.
C'est pas sérieux, ça.
Bosala nyonso que toute la
Kama baende kufanya nini?
Iko batuma bale ba chef coutumier banakwaka na balozi like bulozi bulozi. So njo iko na batuma kule muende baone nyaba yaonaka, mubafanye kabisa, mubaoneshe ke Kongo ni yetu.
Yaani baba ni banani bazungu?
Yes, bazungu Banyarwanda yeah, baende la, yes.
Yaani bashefu kutimu waende waoneshe nguvu zao za asili.
Sasa ye gisi iko nasema, haiko nasema like baende mwili hivi, spirituellement.
Okay.
Yes.
population se lève. Goma, Bukavu, Lubumbashi, Kananga, Mbujimayi, Kindu, Bandundu, Matadi, Kisangani, Équateur, partout au Congo, les nous, il est temps.
Anasema sema mama Lubumbashi, Katanga, Goma, batu partout tusimame.
La guerre n'est plus cachée. La guerre est ouverte.
Il est plus que...
La vita iko tena ya kujificha, iko wazi.
Ya kujificha.
La guerre est ouverte. Ces gens ne veulent pas
Iko wazi, aba batu ba abapendi ke Congo ikwe yetu, banapenda
que le Congo nous appartienne. Ils veulent nous arracher.
C'est ça.
Parce que comme ils ont commencé là, ils ont besoin de ces 300 kilomètres.
kunyang'anya Congo. Gisi balishaanza vile biko na banahitaji ile 300 kilomètres.
S'ils prennent ça, demain ils vont prendre dans les Bandundu.
Kama banabeba ile fasi kule Goma, banabeba 300 kilomètres, kesho batafika Bandundu.
Le lendemain,
Bandundu iko saa west side ya Congo.
Okay.
Juu Goma ni east. So Bandundu iko ile ngambo ingine.
ils prendront au Kasaï. L'autre jour, ils vont prendre le Katanga et le Congo n'existera plus.
Batafika Kasai, siku ingine
Il est question de vie ou de mort, c'est l'existence d'un peuple.
baka fasi ingine, e Congo haitakuwa na existe tena, haitakuwa tena yetu.
Okay. Asante.
Good.
Okay. Najua umesikiliza kila kitu ambacho kimezungumzwa. Nimshukuru one of my sister. Sitaki sana kumtaja kwa sababu ya usalama wake na vyote vile, kwa sababu hii mambo ya siasa sitaki sana kuwahusisha watu ambao hawahusiki, mwisho siku wakaja kukutana na tatizo. Nilipenda tu kwamba atusaidie kwa ajili ya kutafsiri Lingala, kwa maana Lingala yangu mimi bado ingali kwenye level ya chini sana, na hivi vitu nilikuwa nataka vitafsirike kwa uwezo ambao unaeleweka. Wazalendo, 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 ni mara tatu sasa nawaita. Wazalendo wote waliopo Marekani, wazalendo wote waliopo Australia, wazalendo wote waliopo Ulaya, wazalendo wote waliopo Kanada, wazalendo wote waliopo Afrika, wazalendo wote waliopo kwenye kila bara iliyopo hapa duniani, ni muda sawa kuamka, ni muda wa kuchangiza, ni muda wa kuchanga pesa, ni muda wa kujikusanya, wa mbili yake, watatu yake, wanne yake, watano yake, muendelee kuimarisha mchango hivi kwamba muwasaidie vijana ambao wanaitetea nchi ya Kongo ibaki kwenye mikono ya Wakongomani. Mimi nilikuwa natangaza tena na tena kuhusiana na hii contract ya Marekani, lakini sikujua kweli kwamba hawa watu pamoja na utafiti yote, pamoja na watu waliotumwa huko, wangekuja kuwa na haya majibu ya namna hii. Sikujua. Kuna siku niliwahi kuwaripotieni ripoti kuhusiana na huyu jamaa anaitwa Jackson. Alifika kule, alienda Kongo, baada ya kwenda Kongo akaenda mpaka Rwanda. Nikawazungumzieni vitu ambavyo alivizungumza vya watu kuonewa nini. Ndio yale yale ambayo amekuja kuongelewa kwenye mkataba. Mwisho wa siku Rwanda inataka ichukue Kongo. Yale maeneo yote ambayo yapo Bukavu, Goma yanataka kwenda kuwa Rwanda. Yanataka yaende kuchukuliwa. Kama unasikia eti bana mipaka, wanataka waongeze mipaka, wachukue kilomita 300. Kilomita 300 ni sehemu kubwa sana hiyo. Na kama watachukua kilomita 300 maana yake wataenda naongeza, wataenda naongeza, wataenda naongeza. Mwisho wa siku tutatawaliwa na Rwanda. Au mwisho wa siku tuseme kwamba Rwanda itakuwa Kongo. Na inawezekana tulijisahau tu. Kwa maana ndo michezo ya Marekani saizi.
Anataka aichukue Canada, anataka aichukue sijui wapi huko ambao kuna baridi kule, nimepasahau jina. Anataka achukue masehemu nyingi, anataka achukue Gaza, anataka achukue Ukraine, anataka achukue sehemu nyingi sana. Na kupitia Rwanda inaendelea kuonesha jinsi gani kwamba bana yeye bado yuko Bennett na Rwanda mia mia. Sasa basi naungana na Jean Mubenga kwamba huu ni muda sasa wa vijana muamke tena zaidi. Najua mliopo kule kwenye vita, wakati mwingine mnajikuta mnakosa japo hata chakula. Najua wakati mnapitia wakati mgumu sana, lakini mkiendelea kuweka uzembe nchi inaenda. Sisi ambao tumeshajitolea kuendelea kutangaza hivi, mwache tuendelee kujitangaza hivi hivi. Ipo hivi, niliwaripotiaga kwamba Felix Tshisekedi anakuja Marekani, yupo kwenye ndege. Niliwaripotiaga hivyo, ana yeye, nilisema ana yeye. Lakini habari ilikuja baadaye ni kwamba aliahirisha hiyo safari yake. At same time nikiwa najipanga kwa ajili ya kuja kuwaripotieni, at same time tukapata email address kutoka kwa YouTube kwamba eti bana wametufungia YouTube account kwa sababu tuna support M23 ambao ni rebel group. Wow. Tuna support M23 ambao ni rebel group. Hiyo message haiku make sense na haijawahi ku make sense mpaka leo kwenye masikio yangu au kwenye macho yangu. Kwa hiyo nikakuwa niko panic huku nikiwa nafungua The Open TV, habari nyingi zikawa zinapita. Yaani natamani kwamba bwana hiyo kipindi ingewaripotini kila kitu hivi kwamba tuunganishe na hili swala. Bana, mimi naamini kwamba kuna watu ambao waliripotia Red Pro Media. Kuna watu ambao walienda kuripotia hivi kwamba tufungiwe kile tunachokisema. Tufungiwe tusiendelee kufanya kazi. Kwa maana media inazidi kuchangamka. Watu wanazidi kusubscribe kila siku. Watazamaji wanazidi kuja kuangalia. Na wengi kila wanapata notification kwamba wanafuatilia wengi mpaka mwisho. Hilo swala sijui kama kuna unajua Marekani wafanyakazi wote wanaruhusiwa kuingia kwenye kila sekta. Sijui kwamba bana YouTube kuna wafanyakazi kule ambao ni Wanyarwanda ambao wanafanya kazi kwenye YouTube ambao wako hapa Marekani. Manake ni makaratasi yako, unaruhusiwa kufanya kazi sehemu yote. Sijui. Manake nilijiuliza mbona haya ninayofanya ni kawaida na watu wengine wanayafanya the same. Kuna watu tumejigawa, kuna ambao wanatetea M23, yapo mamidia mengi sana ambao wanatetea M23. Na sisi pia huku tunaamua kutetea WAZALENDO. Yaani ni mimi ambaye naikaa kwa ajili ya kutetea WAZALENDO ndio nije kuonekana kwamba eti bana natetea M23. Wale ambao wanatetea M23 mbona wanaendelea kuyeya? Mbona wanaendelea kuruka kwenye media? I was so surprised, sikujua kama nitakutana na kitu kama hicho kwenye media. Lakini ndio hivyo nilikutana nacho. Na mpaka saa hizi tupo kwenye ma warning mengi mengi sana. Wameshatufungulia lakini bado hawajatufungulia kivile. Na ndio maana nimekuwa nikiwaambia watu kwamba bana waende wakasubscribe kwenye The Open TV kwa sababu you never know, anytime wanaweza wakatublokia tena hapa na mkajikuta kwamba mtakuwa mnaona vipindi vyetu au mtakuwa mnasikia vipindi vyetu. Lakini kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba saizi Rwanda ndo anapewa priority. Anaonekana kwamba bana yeye ndo mtoto wa mfalme. Tulikuwa tunategemea kwamba Marekani atatusikiliza sisi, lakini Marekani hatatusikiliza sisi. Na mbaya zaidi kwenye huo mkataba, eti kwamba tukisaini huo mkataba hatutawahi kufanya chochote kile, shughuli yoyote ile na Urusi, kwamba haturuhusiwi kujihusisha chochote kile na Urusi. Ndio kwa maana nilisema, wazee wangu mnisamee kwa hii kauli inayosema kwamba inaonekana Kongo tuliruka mkojo tukaenda kukanyaga mavi. Nafikiri sasa huu ni muda wa WAZALENDO tuwaoneshe dunia kweli kwa wanawake sisi hatupo tayari kuacha nchi iuzwe. Mtasainiana vya kusaini mnavyotaka, lakini nchi haitauzwa.
Kagame bana, Kagame kila ninapotaka kumuongelea unaona kwamba ngoja tu niache kwanza. Kagame anaonekana kwamba bana anaendelea kutupiga kete sana kwenye hizi siasa hizi. Kagame anaonekana kwamba anaendelea kuonekana ni mjanja sana. Lakini well, wazalendo, endeleeni kufanya kazi. Endeleeni kufanya kazi, msiache. Manake mkiacha ni jambo baya sana. Wadogo zangu wa Bembe, endeleeni kupita kwenye manyumba mkichanga, mkiomba watu wachangie, tena walazimisheni watu kwa nguvu. Saizi muachane achane na mapari mapari yasiyokuwa na maana. Nchi inaenda jamani, nchi inaenda. Wadogo zangu, hamasisheni watu, njoni kwenye Red Pro Media tuendelee kuhamasishana, tuchangie vijana wetu ambao wanapambana kule wapate chakula, wasikose chakula, wasikose matumizi yao muhimu wanayoyahitaji. Saizi tufanye kazi kwa ajili yao tu. Acha kutafuta eti sijui nini uji wewe nina kamradi kangu, nataka nijenge Uganda, nataka nijenge Burundi, nataka nijenge wapi. Achana nayo yote saizi, achana nayo yote. Nchi yako inaenda sasa for real. Na kama hutaki nchi yako iende for real, ile dala yako 100 ina play part kubwa sana sana sana. Ile dola yako 200, ile dola yako 1000. Ukitoa hata hiyo 1000 inawezekana ndugu yangu, tunatofautiana uwezo. Inawezekana ukatoa 1000 na bado ukabaki na laki. Ile 1000 please njoo tuitumie huku. Vijana wapate chakula hivi kwamba waendelee kupata bidii na ujasiri wa kupambana. Bila hivyo, unasikia huko? Kila siku wazalendo mnaendelea kujikuta mnapambana pambana kwenye tuma vijiji, tuma vijiji, tuma vijiji. Geuzeni strategy. Geuzeni strategy hivi kwamba mwende mwende mkashike Bukavu au Goma. Shikeni kwanza kitu kimoja ambacho M23 imeshachukua kile kikubwa. Pamoja na kwamba ndio saizi mnaogopa, ndio sijui raia watakufa nini nini nini. Jamani, raia mwenye akili saizi mtoeni tangazo muambie watu jamani, kwa sababu ya faida ya kuokoa udongo inabidi watu tuingie tu Bukavu. Kwa hiyo please, kama unataka kweli ujiokoe, kubali kwanza kutoka for temporary. Wakimbizi tulikimbia Congo. Sio kwamba wana oke Congo hatukuwa na sisi na vitu. Tulikuwa na vitu. Tulikuwa na vitu vya muhimu, lakini tuliamua kuviacha kwanza for temporary, na inawezekana tulikuja kuviacha forever kwa sababu tu ya hali ambayo ilitokea. Lakini ninyi wa Bukavu inawezekana mtu viacha forever. Hata ukikubali ukipoteza yote unayopoteza, umuhimu ni uhai wako. Uhai ndio mtaji pekee ambao ulionao. Na utakapojikuta ushachukuliwa na udongo ulio wako, si utakuwa umepoteza vyote. Msikubali mpoteze vyote. Wale ambao wana uwezo wa kutoka, toeni tangazo wazalendo, muambie kwanza wale watu wa Bukavu watoke kwanza for temporary, hivi kwa mpambane. Na mkipambana, kwa wale ambao hawataweza kutoka, inawezekana kuna watu ambao hawajiwezi kweli, muwe na mafikirio nao, lakini pambaneni kwanza, mshike mji mkubwa ambao umesha kushikwa na M23, hivi kwamba mrudishe imani, rudisheni imani kwetu. Msipofanya hivyo, tutaendelea kuonekana kwamba wanawake hatuna nguvu. Mmesikia kwenye mkataba inasema hivi eti M23 mnataka tumuongee nao kwa sababu wao wameshachukua sehemu kubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Can you imagine? Can you imagine? Wanataka tu waongee kwa sababu eti waishachukua sehemu kubwa. Wow. So that means hata mimi pia nikiorganize sijui kundi tu hapa, tunaenda tunachukua sehemu kubwa sehemu fulani Kongo. That means inabidi sana ninyi pia, yaani Kongo iongee na mimi. Ndio maisha hiyo. Ndio maisha hiyo ambayo tutaikalia Wakongomani.
Watu wenye nguvu kwa sababu wana pesa, wanawekeza kwenye bunduki nini, wakipiga piga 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 piga, mwisho siku okay sawa. Ikaeni nao chini. Utafanya negotiation gani tena nao watu? Okay, negotiation, tufanye negotiation. Tu negotiate nini? Mfano tu, kwa mfano eti bana mnegotiate nini hapo hivyo? Kwamba ya sisi tumeshachukua hii sehemu kubwa, inabidi sasa nini? Mimi ndio nikuwe sisi kwenye serikali yako. Kama unataka kukua sawa sawa na sisi. Ya Corneille Nangaa anatakiwa kuwe anatakiwa kuwe maybe vice president au anatakiwa kuwe premier ministre. Yani watatoa masharti ambayo yani I say hii movie nilikuwa nafikiri inaisha, lakini wapi? Yani wapi, movie ndo bado inaanza. Kwa hiyo ndio hivyo nawaambieni wazalendo. Naposema Wabembe tena najua na makabila mengi hapo. Mimi ni Mrega na najua pia hata kabila la Kirega pia lipo kwa wazalendo. Yaani makabila yote yenye mapenzi na Kongo ni wazalendo. Lakini well, tunakubali kweli kwamba bana Wabembe ndio wameanzisha hii kundi na makabila mengine yakajiunga. Jasa ndio kweli ambao hupingiki. Kwa hiyo Wabembe wadogo zangu, ikani na makabila mengine ndugu zenu, muangalie jinsi gani ya kuwafurusha M23 kwa nguvu saizi. Mfanye chochote kile mnachoweza. Wale ambao mna tumabifu bifu tu ajabu ajabu, kuna wengine kwenye media hapa, kwa sababu kuna makala mengine ambayo nilikuwa nataka nibomoe kidogo kuhusiana na hapa ninapoishi. Kuna matukio kidogo ambayo yametokea hapa ambayo nilikuwa nayapanga, na wengine wanakuwa na mania wa kusema eti bana sijui uchawi nini. Ule uchawi wenu kwanza wekeni mfukoni kwanza, wa kuuana ninyi kwa ninyi. Tumieni kwanza kwa ajili kwanza. Okay sawa, na nchi ikichukuliwa mtakuwa mnaenda kurogeana wapi? Si ndio hivyo nauliza? Watu wa Kivu, hasa Kivu, wakichukua Kivu mtakuwa mnaenda kurogeana wapi? Kwa maana itaitwa Rwanda au ndio hivyo, sijui Republic of Kivu. So ule uchawi wenu kwanza muutumie kwa ajili ya kupambana kwanza huku. Mwache kwanza kutafuta tafuta vitu vidogo vidogo, mnaanza kumtafuta Mr. Reka Reka, mnataka mumpige radi. Hapana, acheneni kwanza na mimi. Bana, nini maoni yako? Baadaye nataka tujiunge na Mr. Eric Mzalendo. Mzalendo wa nguvu. Baadaye anataka kuja kujiunga na sisi hapa hivi kwamba tusikie maoni yake, na haya ni kati ya vitu ambavyo tutamuuliza pia, na wengine wengi pia watakuja kwenye media kwa ajili ya kuzungumzia haya mikataba. So hiyo story ya nani ya Felix Tshisekedi, safari iliahirishwaga vile, baada ya kuahirishwa ikabidi mambo mengine yaendelee. Lakini pia nyote mmejionea kwamba Paul Kagame yupo France. Lakini pia kwenye ile mkataba wanakwambia 90% Ufaransa ndio imelazimisha Marekani iweke hayo masharti yote ambayo umeyasikia hapo. Na ndio kwa maana leo hii Paul Kagame amepata nguvu ya kwenda Ufaransa, anaenda kupokelewa kama vile mfalme pia, ambaye yeye anaonekana anaendelea kuwin kwenye hayo mapambano. Siasa mchezo mchafu sana. Siasa mchezo mchafu sana. Yesu Kristo, please njoo, tunakuomba. Njoo. Haya yanaendelea kutuchanganya kichwa. Baba Yesu, rafiki yetu Yesu, mkubwa wetu Yesu, mfalme Yesu, mwana wa Mungu, mzaliwa pekee, njoo Baba, njoo Baba, tunakuomba Yesu, njoo. Hayo tu ndo namalizia. Manake siasa za wanadamu zinanichosha sana. Yesu Kristo Baba, njoo Baba. Ya njoo. Njoo Baba, njoo, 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 njoo Baba, njoo. Njoo.